Yes, leo tunaangalia jinsi ya kutengeneza Facebook page na kujiingizia kipato. Hatua ya kwanza, utaingia katika Facebook profile yako kama hivi mnavyoiona. Kishafunguka hapo, kwa mimi natumia WhatsApp na ni Facebook ya kawaida, so Facebook Lite. Nita click hapo. Kisha click hapa hivi, uta scroll down mpaka sehemu ambayo unakuta kuna neno page hii hapa, uta click hapo. Kisha click, kwa kuwa mimi nina page moja nilitengeneza hapa, ila kwa kuwa ipo page moja nilotengeneza, nita click hapo kwenye neno create. Kisha click kwenye neno create hapa, nitakuja kubonyeza neno started ili kama mnavyoona hapa chini. Kuja kubonyeza neno started kama mnavyoona hapa chini, itakuwa itafunguka. Kisha funguka hapa, nitaandika jina la page yangu. Mfano naandika ni Senko TZ. Nitabonyeza neno next. Baada ya hapo, hapa nitachagua category. Category maana yake ni kwamba inahusika na nini. Mimi nitaweka tu mziki. Nitakuja kubonyeza. Baada ya hapo, kuja kubonyeza neno create hapa hivi, nitabonyeza neno create. Nitaisubiria. Baada ya hapo, hapa ni general. Kwenye bios hapo utaandika maelezo kuhusu page yako inahusika, yani inahusika na nini. Ni hapa hivi. Hapo utaandika page yako inahusika na nini. Alafu hapa unaweza ukaweka website yako kwamba kama una website hapa hivi unaweka email, unaandika email yako hapa, unaandika namba yako ya simu. Hapa ni address. Address sehemu unayopatikana, city labda mkoa. Hii zip code ni kodi za mikoa hizi, unazi Google kwa unaandika hapo. Ila hapa chini hapa ni sehemu ya hours. Hours ni muda. Je, page yako itakuwa ipo online kwa muda gani? Je, labda masaa 24 inafanya kazi every day na inakuwa imefunguliwa au inajifunga muda fulani, labda unafanya kwa shift, kwa saa, inabidi unakuja unatengeneza hapo. Kwa mimi nitaacha, nitabonyeza next. Baada ya kubonyeza next, nitakuja hatua nyingine, natengeneza action button. Hii action button ni ile button ambayo mtumiaji wangu au mtu wangu wa kwanza ataiona. Nakuja kui customize hapa. Sasa hapa inategemea kwamba aone labda umemwekea messenger, atume message WhatsApp au apige, ni wewe tu. Ila kwa mimi hapa nitaweka aone, awatch, kwa sababu yangu sinahusika na muziki. Kwa nitamforce mtumiaji wangu mimi yeye awatch. Nitamwekea watch. Kishamwekea watch, nitakuja nitamwandikia hapo, utaweka linki. Let's say mimi naweka link ya website, ila hapo unabidi uweke link ambayo ina hizo video. Kwa automatically hapo utaweka link ya YouTube. Kama una YouTube channel ambao kuna hizo nyimbo unakuwa unamwekea hapo. Baada ya hapo tukuja tuna click neno next hapa, ta next. Baada ya ku next hapa ni invite friend, tuite marafiki ambao wanakuja kuipenda page yetu. Sisi hatutowaita, hatutoalika marafiki wote, tutapiga next. Baada ya hapo tuna activate kwamba katika profile kule utapata message. Kwa tunapiga done. Baada ya hapo, hapa ni inatokea changes kwamba tulikuwa tumetumia profile kutengeneza page, kwa inabidi ijiswitch kutoka kwenye profile ije kwenye page view, kwa inakuja kwenye term of page sasa. Baada ya hapo itaonekana kama hivyo. Sisi hatuanzi tu, tunaachana na tunaiacha. Baada ya hapo inabidi sasa tuione, tuiangalie kwamba je, yule mtu wa kwanza, mtumiaji wa kwanza anapo view au anapoiona anaionaje, inaonekanaje?
Mtumiaji wa kwanza atakuwa anaiona hivi, atakuwa anaiona hivi kama mnavyoiona hapa. Kwa hiyo hata atalike, atawatch kama anataka kuwatch videos, atawatch na kadhalika. Kwa baada ya hapo tunaenda sasa sisi tunaenda kuendelea kuifanyaje, kuicustomize page yetu ili tuweze kupata malipo. Kwa hiyo inayofuata, stage inayofuata tunabidi tuweke profile picture, ni kale kaduara, tuweke covered photo ya nyuma na tuadd bios, tuweke link ya website, tuweke location, tuadd business hours, tuweke namba za simu ambazo tuliacha, tu invite friend, tuandike hata welcome post. Kwa cha kufanya hapa tutaweka profile picture. Tutachagua tu yoyote chap chap tutaweka. Kwa tuchague huko. Let's say ngoja tuchague hii tuiweke pale kama profile picture yetu. Tutasave. Hapo inakuwa ina update, ina uploading profile picture. Baada ya hapo tunaenda kuadd cover photo. Cover photo inakaa kule nyuma. Kwa tunatafuta cover photo yoyote. Tuweke tu hiyo hiyo, tunaiweka. Ndio hiyo ndio cover photo yetu ambayo itakaa nyuma kule. Tunai update. Kwa hapo tushaweka profile picture, tushaweka cover photo, sisi tutaweka bios. Bios naandika tu, naandika chochote kwamba cha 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 bla bla tu. Ila wewe utaandika hiyo site yako inahusiana na nini na nini, au page yako inahusiana na nini. Mimi nimeandika just bla bla. Baada ya hapo utasave. Baada ya kusave hapa itakuwa tumebakisha kwa hapa itakuwa tumemaliza zote. Kwa naweza tukaenda tukaangalia kwamba je, inaonekanaje sasa hivi. Tuisubirie kidogo, ndipo mtandao una shake shake. Haya, kwa hapo inabidi tuweke cover photo. Cover photo ya nyuma naona bado haijatokea, ila hapa inatuonyesha kwamba sisi sote tushamaliza cover photo tumeweka hii hapo. Baada ya hapo tukuja labda tutaweka link ya website. Labda let's say tuna website yetu ambayo tuna upload music kule, tunaweka. Tunaweza tukaweka social network au tunaweza tukaweka website. Tuongoja tuweke tu website kwamba ni www.sencolink.com. Ehe, social network let's say tuache. Tuweke tu link ya website yetu hapo. Tushaweka link ya website yetu, inabidi tuweke location. Location is wewe unapatikana wapi? Kwa hapo kuna city, kuna nini? Kunaweza kusema labda tunapatikana Kibaha. Kibaha. Tuna save. Haya. Baada tuweke mkoa, tunaweka labda Pwani. Pwani nagomaga sana hii. Yaani si kwa nini. Haya, tuweke tu da. Tuweke Dar es Salaam. Tuweke hiyo. Kama inakuwa inagoma unaacha. Ila mimi naonyesha tu jinsi ya kuzijaza hizi. Baada ya hapo ya kujaza location, unakuwa utazikamilisha, utaweka namba, uta customize muda. Kwa mimi naona ngoja niweke always tu iwe open kwamba muda wote inafanya kazi 24 hours. Kwa hapa kilichobaki ni namba ya simu. Kwa tuweke namba ya simu ya uongo uongo tu, labda ni 06 ngapi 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 hiyo, tuweke ni 2 4 6 8. Yes, tuweke tu hivyo mfano. Inabidi begin with a country code. Kwa hapa inabidi tuweke alama kujumlisha 255 alafu na save. Yes, tano moja nimesahau. 255 tuna save. Kisha save Automatically inakuwa imekaa. Kwa hapo tumebakisha hiyo allocation tu moja, na hapa tumebakisha welcome post na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kutengeneza welcome post yako kwamba let's say labda tuweke tu hello, hey hey music at home, labda home stay aside. Haya, tutatengeneza posti yetu hapa. Sasa hapa kuna new feed, afu kuna nani, unaweza uka boost. Ku boost it means more people will see and engage your first hello. Hapo ku boost inabidi ulipie hela kwenye ku boost. Basi tunaposti tu kawaida. Kwa baada ya hapo, baada ya kuposti kawaida, post yetu itaonekana. Hizi kitu chochote tulikuwa tunakifanya kinaonekana. Baada ya hapo tutaenda kwenye post. Haya, tutarudi nyuma. Tutarudi nyuma. Tutarudi hapa. Ndio kwenye nini? Ndio kwenye posti yetu. Posti yetu ambayo tulitengeneza, ngoja tu refresh ili ije. Hey, hapa hey music home stay aside. Hii ndo post yetu ambayo tumetengeneza. Kwa hiyo hapa unaweza ukashare kwa watu mbalimbali, unaweza ukapata like, comment na kadhalika. Hapo unaweza ukatangaza biashara yako, ukakuza kipato na vingine, unaweza ukajiongezea kipato pia, kwamba Facebook pages zinalipa. Ikiwa na followers wengi, like nyingi, unaweza ukapata mapato. Na pia unaweza ukaipromote. Kuipromote ni kuweka zile wanaita Facebook ads, matangazo ya Facebook yale ambayo unaweza ukapokea kipato. Mpaka hapo unaweza ukatengeneza Facebook page yoyote kwa ajili ya biashara yako na kadhalika. Welcome Nigo Fox TV. For more update, usisahau subscribe, kulike na comment. Ciao.